Nadhani unapenda mziki ndugu yangu, au sio kitu ambacho sio sana
Ah, sio sana. I mean, mziki naweza nikasikiliza, lakini vitu viwili ambavyo siwezi, I mean, kimoja moja ya vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni kucheza mziki.
kucheza huwezi, ila wako wanamziki ambao ukiangalia wanacheza unapata.
Yeah. I mean, ukiwa unacheza, yeah, I'm okay. Unaona? Kwa hata mfano kipindi kile tunaenda disco enzi hizo, unaenda Tanganyika Beach, unaenda unawasikilizia tu wanacheza ile pale basi.
Nakumbuka
Yeah, mimi so yeah, kucheza mziki.
Kigoma tuna influence ya muziki ambao ni mchanganyiko wa kutoka Kongo.
Yeah.
Nakumbuka miaka hiyo kuna muziki wa rumba tulikuwa tunauona ukichezwa Kigoma, ambao nadhani ni kama some sort of an afro dance, eh? Ina mahadhi ya Kiafrika. Taarabu kwa kwetu sio sana, kwa sababu hatuko mwambao.
Sio sana.
Unakumbuka nini kuhusiana na sherehe ambazo zinafanyika mitaani na uwepo wa vijana rumba kwenye maharusi miaka hiyo?
Kwanza sherehe za kipindi hicho ilikuwa ni more communal. Kwamba communal in the what sense, kwamba ikiwa sherehe sehemu fulani, sio kama una kadi huna kadi wala nini, maana kwamba ni kwamba wote hao si majirani au si mtaa wetu, kwa mnaingia pale. Kwa chakula kilikuwa kinaandaliwa kwa niaba ya kulisha jamii ile pale, lakini vikundi ambavyo vilikuwa vinafanya vinaonyesha talent zake vinakuja kutumbuiza pale vilikuwa ni pure talents. Yani vilikuwa vina yes kwamba wanapata, kuna makundi mengine yanakuja pale kuperform yanalipwa tu chakula, yani wanakula tu pale basi, sio kwamba wanalipwa hela, lakini show wanayodondosha pale utakubali. Kwa hizi sijui nani hizi show za nani nini zile talent zile za kina Madam Richa nini,
Nini hizi za Bongo Sasa?
Hawa wavumi au wamo kule ndio makao makuu, ndio kuzaliwa huko,
Ndo nyumbani ndo nilikozaliwa. Nakumbuka kuna mtu kutoka Kozi, sikumbuki jina lake la kwanza, huyo alikuwa ni hatari kwenye ile show ya vijana rumba.
kwa wanadondosha show kweli.
Wakianza show harusini unafungwa kamba, mtakii kuvuka.
Huoni vumbi tu kuiona.
Alafu wanapiga kanga kiunoni namna hii, yaani kiuno feni, unajua kiuno kinazunguka, hauoni magoti wala manyonyo. Lakini naona sasa hivi imebadilika. Sijui influence ya muziki kwa kwetu kule ikoje. Una chochote ambacho unakielewa kwa hali ya sasa hivi, labda pengine ile traditional music?
Overall ni kwamba miziki, yani ngoma, miziki ya Kitanzania inakutana na identity crisis, kwamba sasa hivi ukija kuangalia wale wa nyimbo za tamaduni wanaonekana kwamba mnapoteza muda, huwezi kuteta kwenye tamasha kubwa, kwenye harusi kubwa zinakuwepo wale pale, hata kama kilipwa ni hela ndogo sana.
Okay.
Ila mfano kama sasa hivi kusema kwamba umlete Bongo Flava utamlipa hela kubwa sana, na Bongo Flava mwenyewe inabidi aimbe ki South Africa au aimbe ki Nigeria, sio Bongo Flava ile ya kina Mgosi wa Kaya. Unaona, inakuwa ni ya hii bana sura sijui nini, sauti unafanya namna gani, vugu mechi za kama ni nani, kama ndo Harmonize unaimba Ndombolo, Diamond unaimba na Wepa.
Vurugu mechi.
Kwa we don't have, tuna follow kwenye identity crisis kwamba wimbo gani, yani Kitanzania identity ni ipi? Ni Bongo Flava ambayo sasa hivi na yenyewe imesha
Na hata yenyewe haina identity anyway.
kwa ni kwamba taarabu zenyewe ndio hizo, kwamba wenyewe mtu anaingia kule na hakuna kama zamani.
Tunaita tu.
Kwa hiyo bado tuna changamoto kubwa sana. Yeah.
So tukitoka nyumbani sasa, labda tuje kwenye malengo yako binafsi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kuna mambo ambayo unayaangalia kule nyumbani ambayo unatamani kuwekeza. Ukiambiwa uwekeze hasa, uchague eneo moja la uwekezaji nyumbani leo hii, kwa maana ya no, tuanze na Kigoma.
Yaani nyumbani Tanzania kwa ujumla au Kigoma?
Kwa maana ya Kigoma, kitu gani ambacho kwa mazingira yale unatamani unaweza kuwekeza ambacho kitabadilisha maisha ya watu?
Yaani mimi ukiniambia kwamba sasa hivi kuwekeza hiyo Tanzania au Kigoma, ile in a serious way kumake ile transformation ni kwamba ni kuanzisha au programs ambazo mtu ajiidentify yeye ni nani kama yeye ni masterpiece katika hii dunia. Na ni kwamba usisubirie serikali, usisubirie shangazi, usisubirie nini. Use what you have been given by God under your circumstances kuweza kufanikiwa. Kivipi? Kwa mfano, wewe ni mvuvi. Wakati unavua, tafuta njia nyingineyo ya ule uvuvi wako kupeleka katika level ya juu. Unaona? Sasa hivi tuko katika dunia ambayo mimi naita dunia ya kizazi cha Nuhu, hatuamini mpaka tupewe ishara. Tuko katika dunia ya social media. Kile kitu unachokifanya, tafuta njia ya kukimonetize. Kwa mfano ni mvuvi, Kwa kama niko na kitu cha kuweza kuwasaidia ni kwamba ni kumchole mvuvi, kumwambia jinsi anaweza akatengeneza video, akatengeneza kozi ya uvuvi, akaiuza Udemy kwa faida yake yeye. Kuanzisha chuo cha uvuvi yeye kama individual, kwamba anatoa watu wangapi, anawafundisha kwenda kuvua. Kwa mfano mmoja ni DJ Professor yule jamaa ambaye anapiga miruzi.
DJ Alan.
Amepiga UDJ, amefika katika level amefungua chuo cha UDJ. That's what I want to see.
Academy.
Unaona kwamba kile kitu unachokifanya, tafuta njia ya kuweka katika higher level na njia nyingine ya kuinstitutionalize, kukimonetize.
Kwa hiyo inawezekana tukikupa heka moja pale Lwama, Lwama Mobimba, natumia maneno ya nyumbani kidogo. Tukikupa heka moja pale Kigoma, tukasema tumia hivi unavyoweza, unadhani utaweka nini pale? Utafungua chuo ambacho kitawaleta watu wenye talent tofauti au nini hasa unaweza kufanya?
Sio chuo kwa terms ya kutoa degree, ni kwamba itakuwa kwanza moja ni chuo, kwa sababu elimu tunayoisoma ina mapungufu yafuatayo.
Sawa.
Sio Tanzania tu, hata Marekani, hata Uingereza. Ni elimu iliyokuwa designed before the internet. Things are different. Mimi siwezi kupoteza muda wangu kujua mji mkuu wa Bangladesh. For what?
Haikusaidii kitu.
Nijue mto Yangtze mpaka nakumbuka mpaka leo hii. Unanisaidia mimi nini katika maisha yangu? Internet imegundulika, imekwenda sasa hivi, imekuja katika level nyingine. Siri ni pa pa pa, anakujibu swali lako. Kwa nini nipoteze muda ule pale? Kwa hiyo ni kwamba iwe elimu ya Marekani, iwe ya Uingereza, iwe ya Tanzania, we are so much behind. Elimu haijawa modified kuendana na current situations. Kwa hiyo sasa hivi kuniambia mimi nitoe elimu gani, nitakupa practical education ya maisha sasa hivi yanavyokwenda. Kwa hiyo hata mtu una elimu ya shule ya msingi, una elimu ya degree, umesha darasa la saba, kuna tools za kusurvive the current life. Kwa mtu akipata ile continuous mentorship ya miezi 6 na akaenda kufanya vile vitu practical, tutakuwa tuna habari nyingine.
Nadhani that's the greatest transformation ambao watu wanahitaji.
Yaani hicho ndio kitu tunachokiona kwamba
Kwa sababu tumekuwa kwenye theories sana za kina Karl Marx.
ni theory nyingi sana. Mtu anazungumzia kwamba kwenda kulima, nenda pale, nenda pale, tengeneza greenhouse na ule mtu. That's what you want to see. Haya, inakuja katika nani, kuna watu wa mantilie wengi hapa. Huyo mantilie ana kitabu cha cooking books. Tengeneza cooking books, tengeneza show, tengeneza online classes. Inabidi umsaidie kumpa hizo mbinu kuona vitu vya mle pale. Create a YouTube channel za kile unachokipika, weka pale. Weka kwenye YouTube, unaweza kugenerate money katika mazingira mengineyo. Unaona? Anza kutrain watu. Kuna watu wanajua kusuka, wameanza kutengeneza paka, yani kama unakuja kujifunza kusuka nywele, ususi, kupaka kucha rangi, watu individual level wanafanya. That's what you want to see. Practical ile pale na kupeka katika higher level. Na sio kuishia kwamba mimi najua tu nimetoa sasa kufundisha wewe ni siri yangu.
Siri yangu, so nikifa nayo watu wanaisha
Na hiyo siri yangu hiyo imeaffect hadi nchi. Kwa mfano, kuna msemo mmoja unasema kwamba chema cha nini, chema cha juza kibali cha jitembeza.
jitembeza.
Kwa hata utalii wa Tanzania tunaamini kwamba hatuna haja kusema mlima Kilimanjaro kwa Tanzania. Wana chema cha jiuza.
Wakenya wakiamka huwa wanasema kwamba ni wakwao.
Wana usemo ule pale na kaangalia ndege yao imepigwa pale nani the whatever the heart of Kilimanjaro, sio the wing of Kilimanjaro. Sisi tunaweka hapa kazi tu. Hapa kazi kwa Kiingereza mimi sijui tena ni nini.
Here job tu. Here job only.
Ndio hapo sasa, how does that relate kwenye masuala ya nani ya nani ya mazingira nani mazingira na utalii? Unaona, tuna chura ambaye ananyonyesha,
Hapo kwetu.
yuko Kihansi, the only in the world.
Huwa nasikia habari za chura wa Kihansi, chura wa Kihansi.
Sasa mimi sijui kumuona, ndio hapo picha yake sijui anafananaje huyo chura, sijui maziwa yake yako namna gani. Sasa wewe waziri unafanya nini baada ya kwenda kurekodi ile video tuione? Matokeo kwamba hatupate watalii kwenda kule kwa sababu hawajui hicho kitu.
Hatuwezi kuwa na income.
Kwa hiyo subiri kwamba chema cha jiuze kibaya cha jitembeza. No, this world you have to show off.
Chema kinauzwa.
You have to sell yourself. Na ndio maana mimi naambia watu, tukichukua Waafrika wote tukawapeka Ulaya na Marekani wakaishi kule, ndio nchi zao, tukawachukua wale wazungu wote tuwalete Afrika, I bet everything I have